Debora, wewe
Bema.
siku hizi utakuwa kiziwi au umekuwa kiziwi?
Hapana.
Mpaka nikute mara mbili mbili siku hizi. Ehe. Niambie kwa nini hujaenda shule?
Sokoni mimi tuliongea jana usiku na tukaongea mama.
Tumeongea kitu gani?
Nilikwambia mimi naomba sisi kwenda shule.
Toka jana mpaka leo unaumwa nini?
Mama, naomba nipo kwenye siku za hatari, kwa hiyo siendi shule bila taulo za kike.
Hiyo hela mimi natoa wapi? Wewe mtoto mdogo na mambo ya mataulo wapi na wapi? Eh?
Mama, mimi siendi shule bila taulo za kike.
Wewe mtoto usinichanganye. Tena siku hizi umeshaweka mazoea. Ukiumwa kucha siendi shule. Sikio likikucheza siendi shule. Kope ikikucheza uendi shule. Wewe utakwenda shule utakuwa nani? Utakuwa chokola? Eh?
Mama, masuala ya kula sijui kutwa mara mbili, sijui nini, mimi sikuelewi. Taulo za kike ndo nazitaka niende shule. Kama hivyo siendi shule.
Toka babako alivyonielekeza mpaka leo, mpaka kesho, hata miaka sijui. Sasa unaniambiaje? Yaani mimi najibana, angalia nguo ninazovaa ili wewe uende shule. Sasa unaniambia shule utakuwa wewe nitakuja kukuning'iniza.
Mama Debora, nisikilize. Masuala ya baba yangu si na mimi hayanihusu. Nishakwambia siendi shule.
Shule utaenda. Wewe Debora. Debora. Wewe umekuwa siku
DEBORAH mwanafunzi mtukutu malaya aliyelelewa na mama bila baba dadu hana elimu na amini miti shamba. Isabela mtoto wa kishua somi shule za Kayumba dadu kachiwa familia kuilea baada ya wazazi kufariki. Yeye ana kitu sinda mlevi kupindukia.
Debora, mambo vipi?
Safi kani, upo wapi?
Ah, mimi nipo kazini kwenye mishemishe zangu.
Ah, okay. Basi mimi utanikuta nyumbani kwako hapo.
Kwani kuna nini Debora? Mbona asubuhi asubuhi yote hii?
Hamna, nataka tu nikuone. Kwani kuna shida mimi nikija kwako?
Ah, kuna shida lakini nimeshangaa.
Basi kama hamna shida mimi utanikuta hapo. Mlango si umeacha wazi, hujafunga na kufuli.
Sasa mlango unaachaje wazi na wakati mimi nimetoka? Eh? Mimi mlango nimefunga na niko mbali sana Debora, nitakuchelewesha.
Basi usijali, mimi utanikuta hapo, ila usichelewe tu kurudi, nitakusubiria.
Haya, sawa. Nakuja sasa hivi.
Ah, usichelewe lakini.
Ah, sawa.
Hapo.
Mwanangu Isabela, nahitaji usome sana, uwe hata daktari. Sawa? Si unajua elimu ndio kila kitu mwanangu. Nakuomba usisikilize maneno ya watu, wala asitokee mtu yoyote kukudanganya, kukurubuni kwamba ukaacha kusoma. Sawa mwanangu?
Lakini baba, mimi napenda kuwa
Oh, unahitaji kuwa mwanasheria? Ni vizuri mwanangu, kama ndoto zako ni kuwa mwanasheria, nitajitahidi kupambania ndoto zako ili uje kuishi maisha mazuri. Sawa mwanangu? Nakuomba ujitahidi kusoma mwanangu. Nakupenda sana. Oh, Mama Isabela, nimechelewa sasa hivi kazini.
Oh.
Ngoja niwahi basi.
Sawa mume wangu.
Tutaonana baadaye.
Bye.
I love you.
Mwanangu Isabela. Mama. Haya, jiandae mwanangu, twende nikupeleke ukapande basi uende shule.
Karibu tunaenda mwenyewe.
Hapana mwanangu, wewe ni malkia na malkia siku zote kulindwa na wazazi wake. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, twende nikupeleke ukapande basi uende shule. Sawa mama. Haya, twende mwanangu.
Sinda, umelewa tena? Kila asubuhi umelewa, umelewa.
Sasa haya mato, kuna muda mtu akupangiwa kwamba unalewa ule muda gani? Si mtu unajiamulia muda wote unaotaka unalewa.
Hivi unajijua Sinda, wewe ni handsome. Ni kijana bomba sana. Ukiacha ulevi utapata muda wa kutafuta pesa na tena utapata mwanamke mzuri sana. Lakini kwa mfumo huo sidhani kama hata utapata mke wa kumuoa wewe.
Ya, hiyo hapo hujakosea, hapo hujakosea. Mimi ni handsome kweli ya. Ila sasa masuala ya kuacha pombe hayo futa mama, kwa sababu sisi zio tumezaliwa tunakunywa pombe. Wewe ile jibu ile swali langu la kukupenda na wewe umelitupilia nje kabisa.
Unashangaza ujue. Mimi siwezi kukubali kuolewa na mwanamume kama wewe endapo kama hutobadilika na kuacha pombe. Sinda, unalewa sana. Asubuhi, mchana, jioni. Saa ngapi unafanya kazi sasa?
Ah, sasa masuala ya kufanya kazi na kunipa jibu inaingilianaje wapi na wapi? Mimi mtu kufanya kazi, si kila mtu anapenda muda wake, wengine asubuhi, wengine mchana, wengine jioni. Kila mmoja anajisikia muda wote anataka kufanya kazi. Sasa wewe unanipanga mimi, unaweza ukanani mimi na hela. Sinda mimi ndo Sinda Masinda hapa kijijini, nani asionijua?
Una hela? Aya, sawa, lakini siku utakapoamua kuacha pombe, basi mimi nitakuelewa.
Sasa huo ubaguzi. Huo ubaguzi wa ufaya, kwa sababu kama mlevi hana haki za kupendwa. Eti nauliza kwa mlevi hana haki za kupendwa?
Siwezi kuolewa na mwanamume kama wewe. Mlevi asubuhi, mchana, jioni umelewa tu, eti nafanya kazi mchana. Hata sijakuelewa mimi.
Ah, huo ubaguzi. Yeye wanawake mna mtindo mmoja, wenyewe mnabagua wanaume. Si mpaka apite na gari ndio mumuone ana pesa ndio kubali. Safi. Poa, tutakutana.
Mpenzi, karibu.
Debo, umeingiaje humu ndani?
Nimeingia maana nimekuta mlango uko wazi.
Mimi mbona nilikuwa nimefunga mlango?
Labda ulikuwa umesahau kufunga na kufungua. Nimekuta mlango uko wazi na nikaingia.
Sawa. Imekuwa ghafla sana Debora. Afu isitoshe, hii ni asubuhi, ulipaswa uwe shule.
Kwani mimi kuna ubaya kuja kwako sasa hivi asubuhi?
Hapana, siko na maana hiyo. Lakini kumbuka wewe ni mwanafunzi.
Ina maana siku zote ninazokuja usiku hapa kwako huoni kama ni vibaya na pia ni mwanafunzi?
Sawa, niambie, una tatizo gani?
Mimi ni mjinga, siwezi kumranguru, na nikamrinda mpaka akabaki kwangu.
Kani, nenda kaoge alafu uje tuongee.
Okay, sawa.
Yeah, nampenda mimi. Yeah, nampenda mimi.
Ah, Mama Isabella, mama.
Wewe Simba, unatoka wapi sasa?
Wewe unaniuliza mimi natoka wapi? Wewe unaenda wapi saa hizi asubuhi asubuhi kama sio kudanga?
Kumpeleka mwanangu shule.
Ah, ya watu wa kitajiri hao. Wewe kwa hiyo weka watu usoni. Niambie Mama Isabella.
Narudi nyumbani na subiri ya wewe uje unitekee maji. Hali hiyo, unaweza kuteka maji wewe?
Ah, sasa Mama Isabella unanionaje? Mimi sio kuku wa broiler, mimi kuku wa kienyeji. Wewe una nguvu kabisa, mwili umekomaa kabisa kiume.
Nakusubiri uje kuteka maji. Na wewe ndo mtekaji maji wangu.
Usijali. Hapa naelekea kidogo kwa Mama Musa. Jana tumekuwa pombe, tumeweka pombe kibao sasa. Mjinga mmoja akatununulia kitu, tumekuja zimebaki. Sasa hapa nilikuwa nataka niende nipige kidogo afu niende nyumbani nikalale kidogo. Sasa naomba unipe nafasi moja. Naenda nilale japo dakika 10 tu. Afu hizo zingine namwachia yeye mwenyewe aliyejua. Afu nitakuja mama, nisubirie.
Unalijua hilo, wewe ndo mtekaji maji wangu.
Ah, hiyo imeisha hiyo. Wewe tia tiki.
Niambie kipenzi changu. Niambie kile kitu tunataka kuniambia saa zile. Na kile kukatisha unajua.
Mimi na matatizo.
Matatizo gani tena kipenzi changu?
Si Mama Debora huyo.
Kafanya nini tena?
Ah, mambo yake tu ya kishamba kishamba kanifukuza.
Kakufukuza?
Kwa mimi nimeamua nije hapa tuanze maisha na wewe mpenzi wangu.
Debora. Hebu acha utani wako bana.
Mimi sikutanii, Debora amenifukuza nyumbani kwake. Kwa mimi nikaamua tu nije hapa tuanze maisha mimi na wewe.
Hapana, mimi siwezi nikakaa na wewe Debora humu ndani. Wewe ni mwanafunzi kumbuka, afu umri wako pia.
Kwa hiyo wakati unanitumia ulikojua kama mimi ni mwanafunzi? Wakati unanitumia ulikojua kama mimi ni mwanafunzi?
Hii ni kesi.
Ufungwe, usifungwe, hilo mimi sielewi. Na wewe ujali hapa tuwe pamoja mimi na wewe. Tafuta njia yoyote.
Nitakapokaa na wewe humu ndani mimi unataka unikose. Utanipoteza Debora. Nitafungwa ndo yaani utanikosa kabisa.
Mimi nasema hivi, humu ndani nimefika na sitoki.
Nasemaje na mimi? Humu ndani sikai na mwanafunzi. Utaondoka tu.
Mimi kama Debora huwa siongei mara mbili. Nimesema hivi, hapa kwako nimefika na sitoki.